Okay, leo sio mbaya, nianze na maelekezo. Sharti ya maelekezo ni kuyafuata, usipofuata maelekezo basi atakuelekeza. Wapo ambao wanasema mkubwa ni nyumba kwa sababu binadamu wote wanaishi, ila mimi naona sio sawa bwana. Mkubwa ni Muumba anayesababisha binadamu wote tunaishi. Kwa sababu tubariki siku nyingine iliyobarikiwa namba zifuatazo: 15092021, yani tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021, na hii ni E-Chamber kupitia makao makuu ya burudani Epic TV. Tunajali muda kama ng'ombe, twenzetu kazifungue zile story tano kubwa za kiburudani zilizo trends kupitia social media. Mimi naitwa BARAKA Baraka aka Breezy ING. Producer wa muziki nchini Tanzania S2kizzy akiwa Dubai amepata bahati ya kukutana na producer maarufu duniani will.i.am, ambaye ni producer mkubwa kutokea Marekani na hitmaker wa ngoma kibao akiwa kama rapper. S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuthibitishia hilo baada ya kushare clip ya video ikimuonesha akiwa na producer huyo. Kumbuka kuwa S2kizzy yupo Dubai kwa ajili ya ziara yake aliyoipa jina la Pluto Worldwide Drift, atakayozunguka nchi mbalimbali barani Afrika kama vile Kenya, Senegal na South Africa na nchi zingine nyingi. Je, tutegemee kitu gani kutoka kwa miamba hii miwili? Basi tuendelee kusubiri nini Zombie atakileta kwetu kama zawadi kutoka Dubai na sehemu nyingine ambazo atafanikiwa kupita. Story namba 4. Baada ya kuripotiwa kuwa eneo alilozikwa marehemu Pop Smoke kufanyiwa uharibifu, ndugu nyota huyo wamefika katika eneo hilo na kufanya usafi. Inaripotiwa kuwa watu wasiojulikana walifanya tukio hilo la uharibifu weekend iliyopita wakitaka kuiba jeneza la marehemu Pop Smoke. Hata hivyo, hadi sasa bado eneo hilo liko chini ya uangalizi wa polisi ukiwa wakiwafuatilia waliohusika na kitendo hicho cha uhalifu. Hizi mbanga zimekuwa zikiendelea kufanyika sehemu tofauti tofauti. Mimi nafikiri kwamba sio mchongo, kwa sababu kama tayari wapendwa wetu walishapumzika, basi tuheshimu sehemu zao ambazo wanakuwa wamehifadhiwa, kwa sababu sio jambo zuri hata kibinadamu. Story namba 3. Nimeona sio mbaya nikianza kukuuliza, hivi ni zawadi gani kubwa baba yako ambaye ashawahi kukupa kwenye siku yako ya kuzaliwa? Wakati bado ukiwa unaendelea kujiuliza ni zawadi ipi ambayo ulipewa, rapper Rich Forever maarufu kama Rick Ross ameamua kumpatia mwanaye mgahawa mmoja kama zawadi katika siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Rick Ross amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mtoto wake huyo Robert Williams kutimiza umri wa miaka 16. Inaripotiwa kuwa rapper huyo mwenye utajiri wa dola za Kimarekani 40 milioni ambao ni sawasawa na bilioni 92 kwa fedha za Kitanzania. Lakini pia Rick Ross anamiliki migahawa zaidi ya 12 nchini humo. Wakati wasanii wa Tanzania wakisubiria kuanza kulipwa kutokana na kazi zao kutumika sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye TV kuanzia Desemba 2021, afisa TEHAMA wa COSOTA amesema mgao wa pesa wasanii watapata asilimia 70 na serikali itapata asilimia 30. Huu mchongo kanifanya niwafikirie vipi kuhusiana na wasanii wadogo ambao wanaanza muziki na wanahitaji support mbalimbali, itakuwaje? Hebu tufunge na hii leo kwenye E-Chamber story namba 1. Kufuatiwa kauli aliyoitoa rapper Nicki Minaj kuhusiana na chanjo ya corona, akisema kwamba chanjo hiyo ina matokeo hasi katika suala zima la mfumo wa kizazi, yani uzalishaji, akidai kuwa imesababisha madhara makubwa kwa mtu ambaye anamjua, hivyo hawezi kupata chanjo hiyo mpaka pale atakaporidhishwa na uchunguzi utakaofanyika. Nicki akiwaambia mashabiki wake kupitia ukurasa wake wa Twitter, pia aliweka wazi kwamba alikuwa na maambukizi ya virusi vya korona hivi karibuni na kupelekea kutohudhuria kwenye hafla ya ugawaji wa tuzo za VMAs ambapo alitakiwa kutumbuiza. Ameeleza kuwa aligoma kuhudhuria maonesho ya mavazi ya urembo huko New York, akisema kuwa hawezi kujichanganya na watu wala kupata chanjo ya COVID-19. Sasa kituo cha habari cha kimataifa cha CNN kimefanya mahojiano na mshauri mkuu wa masuala ya kitabibu wa rais wa Marekani, Dr. Anthony Fauci, kuhusu chanjo hiyo na kauli ya rapa Nicki Minaj. Dr. Fauci amekanusha kauli ya Nicki Minaj kuhusu chanjo kuwa ina madhara katika mfumo wa uzazi wa binadamu, akisema kuwa hakuna tafiti yoyote iliyogundua athari ya katika chanjo za COVID-19. Kwa wewe ambaye unaitazama Epic TV, nikwambie kitu kimoja tu kwamba corona bado ipo. Basi ni muhimu tuendelee kufuata zile taratibu zilizowekwa ili tuweze kuishi na tuendelee, kwa sababu bado tuna mambo mengi ya kufanya na maisha yanabidi yaendelee. Ndio maana hata mama yetu amesema kwamba kazi lazima iendelee. Mungu akupe unachokiomba.
Bali anakupa unachotafuta. Tayari ameshakuletea Epic TV kwa sababu ndo sehemu pekee itakusogezea zile stories za kiburudani. Cha muhimu endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuendelea kupata update zote ambazo zitakujia kupitia Epic TV mjini YouTube. Bila kusahau tembelea kupitia akaunti yetu ya Instagram, tunapatikana kama Epic TV. Follow Epic TV Tanzania ili kuendelea kupata burudani mbalimbali ambazo zinakujia kupitia Epic TV. Itoshe kusema kwamba kama bibi yako ni mwanga, wewe ulalamike TANESCO akikata umeme.